Kwa sababu kutangaza nia inaleta uhuni kwenye siasa za chama chetu. Lakini wako watu wanatangaza nia, wako watu wanapanga safu, unapanga safu, unapanga viongozi ili wakutumikie wewe, si ndio? Unapanga watu wenzako, watu wazima wenye akili timamu, unawapanga. Anapangwa mtoto mdogo akitaka kujisaidia kwenye miguu ya mama yake, huwezi kupanga mtu mzima. Ukiona mtu mzima anapangwa, hapa kidogo iko shida, iko shida.
Pole pole sema. Sema. Pole sema.
CCM oye! Hiyo ndio CCM yetu. Sasa wale wanapanga safu, tuna uchaguzi wa chama mwaka huu. Inawezekana kwenye mashina kule yuko mtu mmoja anapanga panga watu wazima wenzie, anawapanga, na wao kwa akili zao wamekubali kupangwa. Wanapanga panga pale kwenye mashina, anatuwekea mabalozi hewa, anaweka mabalozi hewa ili waje kumchagua yeye. Balozi hewa atachagua katibu na mwenyekiti wa tawi hewa. Katibu na mwenyekiti wa tawi hewa atachagua mwenyekiti, katibu, mwenezi wa kata hewa. Na hao kwenye kata ukiwajumlisha na kwenye tawi watakuja kukuchagulia mwenyekiti wa wilaya hewa. Alafu mnyororo unapanda juu, ukiwaungaunga hewa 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 hewa, utapata mwenyekiti wa mkoa hewa. Zama zile zimepita. Tunataka aina ya watu ambao ukiwatizama, aina ya watu ambao mtatuchagulia CCM mwaka huu, ukiwatizama ujiambie mwenyewe kabla ya kuambiwa na mtu yoyote. Tena ujiambie katika namna ambayo uwe mwana CCM au sio mwana CCM, useme huyo jamaa mimi sio mwana CCM, ila huyo jamaa wa CCM ninamuunga mkono.